Okay.
Hivi Daudi na nyumba nzima ya Israeli walipandisha sanduku ya Bwana kwa shangwe na sauti ya baragumu.
Na haleluya.
Amena.
Kumbe nashukuru Mungu kuona vile gisi wazee wanasema hapa kama walifuata Daudi. Kumbe Daudi naye alifungaka efodi. Daudi akacheza kwa nguvu yake yote. Sasa kucheza nguvu yote ya Mungu ndio kufanya aye. Sijui kama ni nini sasa. Kwa nguvu yako yote. Kwa nguvu yako yote, huko mwingine anakusikia wewe nguvu. Sasa nguvu gani unachukua sasa? Kwa hiyo ukitoka hapa usiseme kama hawa watu wanacheza kama watu gani. Ye anajua kiini cha kucheza kwake. Sababu Daudi alicheza wakati sanduku ifanye nini? Wewe sanduku kwako haiyafika. Uko na neema leo. Watu kupata sanduku kusudi na wewe next week so nafika hapa na wewe unacheza kushinda hapa. Amen. Hatuko kule. Tunaingia kwa vitu sasa. Amen. Nawaza juma iliyopita tuliongea. Na wakati tuliongea, wakati tuliongea walitufundisha kuhusu baraka. Namna gani mtu anaweza akabarikiwa, aina ngapi za baraka ambayo inatakikana mtu apate. Uliona kuna baraka namna mbili. Ya kwanza ni wa roho, yaani unaacha dhambi, unapatana na Mungu, unapokea Roho Mtakatifu ambayo dunia mzima haina. Wewe unapokea Roho Mtakatifu ambayo wakati unapokwenda mahali pote huko ni malaika wanakushughulikia, nguvu za Mungu ziko pale, hata mlozi akuje je, hana kenye atafanya kwako. Amen.
Amena.
Wakati unaacha dhambi unapatana nani? Na Mungu. Yaani baraka ya kwanza. Unapatana na Mungu, unapata Roho Mtakatifu, ni baraka kubwa ya nini? Ya Roho. Sasa inabidi kupata roho baraka nyingine ya pili, tukaonyesha baraka ya pili ilikuwa sababu hautaishi kiroho, hautakula kiroho, hautatembea kiroho. Sababu tukipata kutembea kiroho, tunaweza tukafika hapa hata tuna viti ya kukaa, hakuna kiti, hakuna tu, na tunahubiri sababu ni roho, na tunamaliza tunaenda. Wakatuonyesha kwa baraka ya mwili kuna masharti mbalimbali ambayo inatakikana mtu kwa wewe unatarajia baraka upate kuwa nayo. Wakatuonesha kusema kitu cha kwanza ni nyumbani mwako, wewe na mume wako na watoto wako. Kuna watu ambao wapo nyumbani mwao hata mume akipokea mshahara mke hajui, na wakati mke hajui, yani inaonekana kama uaminifu unatoweka. Na wakati uaminifu unatoweka, mwenu mnyumba ujue kama baraka hapo hamutapata. Kumbe maandiko yanasema hivi, Adamu na Eva wote walikuwa watupu shambani, hawakusikiana haya. Yaani hakuna cha huyu ama cha huyu. Kama mnaungana, mnapaswa kitu kimoja. Hapo unapata nini? Baraka. Na wakati unapobarikiwa nyumbani mwako, yaani wewe na mke wako kunakuwa uaminifu. Hapo sharti baraka Mungu afanye nini? Awashughulikie. Sababu wakati unapoenda kazini, mke anabakia hapa, iko na kuongea. Mke anaenda sasa, bwana hata hangaika wala hata teseka kiroho, hata teseka kiakili. Ah, huyu mama anaenda huko. Eski haitakuwa kama na yule bwana yule mmoja hivi na hivi na hivi. Hakuna uaminifu. Sasa baada ya kumwombea, wewe unaanza kuwaza labda iko na mume mmoja, labda anakuwa sijui baraka, labda sijui anakuwa malaya, ndio malaya ni baraka. Amen. Hapo ujue kama wewe na baraka ndani ya nyumba yako itakuwa shida. Kumbe cha muhimu Penda kwanza mke wako na mke naye apende mume wake, na upatapo baraka na tena uone watoto wako wenyewe wewe ulijizalia. Amena.
Amen.
Isikuwe kama we baba ukipata, yaani inakuwa ni mateso sasa ya mama na watoto. We baba haushughuliki. Hapana. Ya wakatuonesha tena hapa napita ndio sababu wageni wanakuja labda wanaweza kuwa na mahoji nani. Na akatuonesha tena jinsi gani baraka nyingine unapopata baraka. Kumbuka mtume mwe kufundisha maneno ya Mungu. Yeye anasimamia roho. Mweye mnasimamia nini? Mwili. Yaani huyu anapatia ya mwili, huyu ndiye anafanya nini? Anapatia ya roho. Yeye atashinda anakuombea Mungu, anakuombea Mungu kwa kazi yako unafanya, na Mungu anafanya nini? Anakubariki. Lakini sasa ulipomaliza na mtume, inabidi nao kanisa wakuone, saidia kazi ya kanisa hii. Hii. Hata mgeni ufika leo, unasaidia kanisa au saidie mtu. Usaidiapo kanisa, Mungu ndio unajengea. Amena. Nawaza ndio tuliongea vile ile last week. Sasa leo tunataka kuona namna gani inapasa kuchunga sasa baraka yako. Amena. Utachunga baraka yako namna gani? Sababu ulibarikiwa. Na wakati ulibarikiwa, unakuwa na baraka yako, inatakikana sasa ujue namna gani ya kuchunga. Sababu miongoni mwetu hapa kuna watu wa aina mbalimbali. Kuna mtu hawezi kafurahi kupata mwingine. Kuna mtu wakati mwingine anapata kwake inakuwa chuki. Badala kuombea ndugu yake ama ndugu anaweza kusaidia na kitu kidogo, wewe ukipata ile kitu kidogo muhuzunishe Mungu. Mungu nashukuru leo nitalala njaa, lakini huyu ndugu yangu ananisaidia. Mungu bariki kwanza kazi yake. Amen.
Amen.
Wakati watu wanaombeana, utaona kazi ya kila mtu inaendelea na kila mtu anaishi vizuri. Sasa tuangalie maandiko. Unisomee kwanza.
Soma.
Kumbukumbu.
Soma
Mwanzo. Mwanzo 1:6. Tusikie.
Kitabu cha Mwanzo sura yake 1 mstari wake wa 6 tuko pale.
Okay.
Kuumba ulimwengu ndio kichwa cha maandiko.
Kumbe shabaha ambayo tulikuwa naomba juu ya baraka ni kusudi ipate kuumba nini? Mbingu na dunia. Dunia mwili, mbingu sehemu isionekana. Amen. Sasa wote kuja tu hapa. Bakuumbe tu nini? Mbingu, mbingu. Mbingu nakuja hapa tukaomba mbingu namna gani? Sio wakati tunakuja siku ya sita hapa. Lakini mkupatia programu, eh? Hawa wageni wapatia programu ya kanisa. Ha? Wakati tunaambatana mahali wanapatia program kanisa vile inakuwa mu wiki. Amen.
Amen.
Wakati unakuja hapa wanafundisha wewe neno la Mungu. Wako wanakujenga wewe kiroho. Wanakujenga wewe mbingu. Pia inatakikana tujenge nako dunia. Sasa utajenga dunia namna gani? Wanasema kuumba ulimwengu. Si ndio? Naona kidogo. Naona kidogo sasa. Naona kidogo. Alitupa mimi. Amen.
Amen.
Wakati yenyewe sasa wewe wanakuumbia mbingu na wanakuumbia dunia. Na wakati wanakuumbia dunia, hiyo dunia sasa inategemea kukuwe na kitu ambacho italinda. Utalinda namna gani? Soma.
6. Mungu akasema, iwe nafasi katikati ya maji, itenge maji na maji.
Mungu anasema aha, Haleluya.
Amen.
Kitu ambacho kinachochunga baraka ya mtu ni nafasi. Nafasi inatenga maji ya juu hapa, nafasi na maji ya nini? Kumbi kwa maji ya juu kufika kwa maji ya chini inatakikana ipite wapi? Kuna Mtu wa kupenda uzunguruke hivi. Eh? Ukipenda upite hivi mara moja vile kwa maji ya juu, ujue kama iko mbele mikono. Ndio ile. Amen.
Amen.
Wakati we mtu wa Mungu. Eh? Maandiko nasema wazi, mfunuo. Yale maji unapoona yule kahaba anatoka ni lugha, mataifa na watu. Yaani maji yanakuwa mtu. Kumbe kuna mtu wa juu na mtu wa nini? Wa chini. Sasa hawa watu wawili sasa nilifanya hivi. Maji. Nafaa hivi. Na hapa hivi maji ya chini. Wow. Amen.
Amen.
Hapa hii maji ya juu ni mtu fulani. Kwa kuwa maji ni watu, na kama maji ni mtu ambaye anaandika katika kitabu cha Ufunuo, hii maji kama ni mtu, sasa hapa nafasi leo itakuwa nini? Ni mpatanishi wa hii maji ya juu hapa na hii maji ya chini. Lakini unataka kuangalia watu wengine hapa, badala ya kutunga ruhusa kuna nafasi, yeye anafanya nini? Pia na hao wengine hao nao hapa nao.
Amina.
Nao wafanye nini? Na ukishakutana watu kama na hawa, unatoka hapa we mara moja tu, sababu uko mke wa Mkristo, rafiki wa Mkristo, mnatembeaka na Mkristo, sijue mnalalaka sio na Mkristo. Hapo sasa no, unajua hii maji iko na shida. Amen.
Amen.
Mnifuate.
Amina baba.
Mnisaidie Kiswahili. Kiswahili. Niko sawa? Alhamdulillah. Alafu sasa hii maji ya juu nayo ina matatizo. Sina jirani zako mimi peke. Baba Erika alifika anataka kwenda Ulaya, sijue nini, sijue nini. Kwa hiyo mama, ewa mnajua